Kwa muda mrefu wanafunzi wa kata ya Mnongodi, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, wanalazimika kwenda kata jirani ya Mnyawi ambayo inadaiwa ni takriban kilomita 10 kufuata shule ya sekondari, huku wengine wakienda kata ya Namtumbuka iliyopo kilomita 5 kutokea Mnongodi. Serikali ikatoa fedha shilingi milioni 52 za ujenzi wa sekondari zilizounga mkono shilingi milioni 8 michango ya wananchi ili wanafunzi waanze kusoma katika kata yao, lakini inataja kuwa matumizi ya fedha hizo hayaendani na thamani ya ujenzi, kama anavyoeleza mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mtwara Vijijini Nashiri Pontiya.
Na ni kweli hata mimi kamati yangu ya siasa hatukuridhika na ule mradi na tumeukataa, tukupokea. Na tumewaagiza wafuatilie na watupe taarifa. Kwa hiyo kuna mkaguzi wa ndani anafanya kazi muda wote, taarifa tutaipata. Na tumeshamkabidhi DC atume wataalamu wake ikiwemo TAKUKURU waje wafuatilie ule mradi. Kwa sababu fedha imeenda pale nyingi, lakini matokeo yake yanaonekana pale hayafanani na kiwango cha fedha ambacho kimeletwa pale. CCM oye! CCM safi! Na sio tu huu, hata ule mradi wa ujenzi wa sekondari Namtumbuka mimi nimeukataa pia. Zimeletwa fedha nyingi, lakini matokeo ya ule mradi hayafanani na zile fedha.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota, ambaye ameambatana na kamati ya siasa ya Mtwara Vijijini katika ziara ya kuzungumza na halmashauri kuu za kata, akawapongeza wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Mnongodi kwa kuibua changamoto katika ujenzi huo.
Ni chama ndio chenye kuielekeza serikali, sio serikali ielekeze chama. Kwa hiyo hakuna wewe kushauri, ni wewe kutoa maelekezo ya chama. Hapa turidhiki na ujenzi wa sekondari, tunataka hatua zichukuliwe kwa watu wote waliohusika. Nimeshatoa maelekezo tayari. Ninasubiri utekelezaji itoe taarifa kwenu. Kama ulivyosema, tunasubiri taarifa ya mkaguzi wa ndani.
Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wakaeleza namna watoto wao wanavyopata shida kutembea umbali mrefu kufuata shule ya sekondari.
Hali iliyopo pale, hata ukienda sasa hivi mheshimiwa, sio hali nzuri, na wananchi wanataka, kwa sababu kutoka hapa kilomita 5 mpaka Namtumbuka, mtoto kila siku anaenda na mguu. Unafikiri mateso ya aina gani? Kutoka hapa mpaka Nyawi kwa mguu kilomita 10, ana mateso ya aina gani huyo mtoto?
Kweli changamoto ambazo kuwepo kuhusu pale upande wa sekondari yetu ya kata. Hiyo sekondari tumeanza kuchanga watu nyumba hadi nyumba. Tena tukaweka watu ndani ili kutokuchangia. Mpaka hatua hii changamoto yake yani bado hata moyo ule wa kuchanga tena unatuvunja nguvu. Kwa sababu ukiangalia hali kutoka hao nayo mpaka sasa hivi tunaomba ni kwa sababu watoto wetu kutoka hapa mpaka Namtumbuka ni maili nyingi sana. Hili swala lizingatiwe, kama kuna marekebisho rekebishe, ndio hizo watu tutaanza kuchanga tena msimamo ukiwa vizuri.
Kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Mtwara Vijijini inatembelea halmashauri kuu za kata kueleza utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na kueleza mikakati ya chama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024.